Kwa siasa kuna mabadiliko makubwa ambayo huwezi kuyatabiri wakati tunapoelekea uchaguzi ujao wa 2027. Inasemekana ya kwamba Nyanza Kusini, to be specific Kisumu County, ni ngome ya Oburu Odinga na kina Gladys Wanga. Sasa hali ya wasiwasi, taharuki kubwa iliweza kushuhudiwa baada ya aliyetimuliwa mamlakani kama naibu rais Rigathi Gachagua alipofika Kisumu leo siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 6, akashangiliwa, akapokelewa kwa shangwe na vigelegele kwa mbwembwe za aina yake alipofika ngome hiyo ambayo inasemekana ni ya Oburu na Gladys Wanga, jambo ambalo liliweza kusababisha hali ya wasiwasi haswa kwa Oburu Odinga na Gladys Wanga. Ni kivipi Gachagua amepokelewa kwa furaha tele katika kaunti ya Kisumu? Sasa alipofika kule kaunti ya Kisumu alikaribishwa na yeye kile ambacho alisikika anasema, alidai ya kwamba Ruto alikuja hapa kupika samaki kujifanya anawapenda. Tusikize Rigathi Gachagua alipofika Kisumu.
Niliona hapa anakuja anajifanya ati anajua kupika samaki. Niliona hapa anakuja anajifanya ati anajua kupika samaki.
Umesikiza sauti ya Rigathi Gachagua vile alimdhalilisha kidogo kisiasa Ruto kwamba alijifanya akaenda Kisumu kupika samaki. Yale tulisikia kwa umbali, baadhi ya Wajaluo waliokuwa pale Kisumu alipotua katika uwanja wa ndege walisikika wakisema one term. Tusikize.
Mateso tunapitia. Mimi nakwambia yenye itanipeleka kwa debe asubuhi ni kutoa huyu mtu aende nyumbani.
Asante.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili tuendelee kuhabarisha ama kupata taarifa kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa Oburu Odinga na Gladys Wanga wamekuwa katika serikali jumuishi, wanamwambia Rais William Ruto kwamba ngome ya serikali jumuishi ni Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori. Na wengine wakasema wamefungia Rigathi Gachagua hawezi kufika katika kaunti ya Kisumu. Gachagua alipokelewa. Sasa hivi akina Oburu Odinga, Gladys Wanga hawaamini ni kivipi, iliwezekanaje Gachagua ambaye wanaimba kila siku wakimkemea kisiasa anakaribishwa kwa shangwe katika kaunti ya Kisumu. Unajua tumefika nyakati ambapo siasa za Kenya zimefika kiwango kingine, na hata Rais William Ruto wakati mmoja alisikika yeye mwenyewe akisema kabla ya uchaguzi uliopita wa 2022, akasema wajinga walikuja wakaisha katika taifa la Kenya, werevu kila mahali. Kwa hivyo huwezi danganya watu kwa kuambia ya kwamba huyu ni mbaya, huyu ni sijui ni mkabila, huyu ni ma shareholder, na wewe unaendelea na hiyo. Najua akina Oburu Odinga na Gladys Wanga walikuwa wanamlaumu akina Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila, kwamba yeye ni mtu wa shares katika serikali, na wao wenyewe wamesikika wakizungumzia mambo ya shares kwa kusema ya kwamba we want deputy president position, we want 50-50, ODM 50 na UDA 50. Kwani hiyo sio shares? Wachana bana. Siasa watu wanazielewa. So Rigathi Gachagua alipokelewa vizuri, ingawa hakuwa na mkutano ambao umepangwa katika kaunti ya Kisumu. Alitua pale alikuwa anaelekea katika eneo la magharibi mwa Kenya ambapo wanatembea na Cleophas Malala hapa na pale kuhakikisha ya kwamba kwa siku hizi tatu wanatembea pamoja, wanabadilisha siasa za eneo la magharibi mwa Kenya. Ikumbukwe ya kwamba kufikia sasa eneo la magharibi mwa Kenya, iwe ni serikali katika mrengo wa Kenya Kwanza, iwe ni mrengo wa upinzani, Kila mmoja anamezea mate kura za eneo la magharibi mwa Kenya, kwa sababu inasemekana ya kwamba eneo la magharibi mwa Kenya wako na 18% ya kura za Kenya. Kwa hivyo kila mmoja anazimezea mate. Ndio maana Rigathi Gachagua akasema lazima liwe liwalo, liwalo na liwe, atue katika eneo la magharibi mwa Kenya. Na amefika pale, amewapomoa akina Spika Moses Wetangula na Musalia Mudavadi, huku akidai ya kwamba wao wenyewe waliweza kuingia serikalini kujifaidisha na familia zao, wakasahau wale ambao ni wa jamii yao ya Mluya. Kwa nini anasema hivyo? Anadai ya kwamba ujenzi ama ukarabati wa barabara haujashuhudiwa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Viwanda vile ambavyo waliweza kutoa ahadi wakiingia serikalini kushughulikia, kama kiwanda cha Mumias, kiwanda cha Nzoia, kuanzisha kiwanda cha samaki, hamna lolote ambalo limeshuhudiwa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Na wao wamepomolewa kuhakikisha ya kwamba kura za eneo la magharibi mwa Kenya zinapigwa katika kikapu kimoja ifikapo 2027. Na sasa hivi peja imefika, Rigathi Gachagua amekuwa akichochea na kusema katika uchaguzi ujao anataka kuona Waluya wakiwa kwa meza wakipanga shughuli za uongozi katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa anasema ya kwamba Rigathi Gachagua hawezi kukubalika South Nyanza ama Nyanza Kusini, unajidanganya. Ndio maana tukaona vile aliweza kupokelewa na atakuja. Unajua wengi wakasema ya kwamba Rigathi Gachagua aliogopa hata kufika Kisumu, hata hakuhudhuria mazishi ya mwenda zake hayati Raila Odinga, alikuwa anaogopa kwa sababu hana uungwaji mkono. Hiyo ni yako. Lakini watu wamerefuka katika taifa la Kenya, wanajua ni sehemu ipi ambayo wanaunga mkono na ni kivipi wanaweza kufaidika, wala sio wale ambao wanajipendekeza ili kujifaidisha wao wenyewe. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia taarifa za ndani, tutazileta kwa sababu Rigathi Gachagua ameweza kutangaza ya kwamba anaenda likizo baada ya kumaliza hii ziara rasmi ya kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Anaenda kwa kijiji cha Wamunyoro kwa siku 45 kupanga nani atapeperusha bendera haswa katika mrengo wa upinzani to face Ruto on the ballot 2027. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili upate kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.